Simba, mwenyekiti wa club, ndugu wanachama na wajumbe wa bodi, ningependa kutoa taarifa ya mapato na matumizi ya klabu ya Simba kwa mwaka 2024/25. Klabu ya Simba katika bajeti ya mwaka 2024/25 ilipanga kukusanya mapato ya shilingi bilioni 26 milioni 39 laki mbili na elfu arobaini na mbili mia nane sabini na nane pointi themanini na sita. Lakini klabu ya Simba ilipanga kutumia shilingi bilioni 25 milioni 235 laki moja na elfu themanini na saba na mia tano, ambapo mapato hayo yalikuwa yanatokana na sponsorship ambazo ni fedha za udhamini. Tulipanga kukusanya bilioni 5 milioni 888 laki saba sabini na nane mia mbili ishirini na nane. Lakini kwenye TV rights tulipanga kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 483. Prize money ambazo ni zawadi za ubingwa wa makombe mbalimbali tulipanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 535. Lakini gate collection tulipanga kukusanya bilioni 1 milioni 603 laki moja na elfu sitini na nne mia sita arobaini na tisa. Mapato mengine tulipanga kukusanya shilingi bilioni 4 milioni 146 na laki nane. Lakini support kutoka kwa Mo au mchango wa Mo tuliweza kupata shilingi bilioni 4 milioni 382 na laki tano. Kama nilivyosema awali kwamba tulipanga kukusanya bilioni 26 milioni 39 laki mbili na arobaini na mbili mia nane na sabini na sita, lakini kwenye mapato halisi ambayo tumeweza kukusanya bilioni 24 milioni 589 laki saba hamsini na moja mia saba hamsini na tatu. Kwa hiyo katika malengo tuliokuwa tumeweka tukawa na mapungufu, tukashindwa kukusanya bilioni 1 milioni 492 laki mbili na arobaini na moja mia moja na ishirini na tano. Kwa nini tumeshindwa kukusanya pesa hizi? Wote tunatambua mdhamini wetu mkuu aliyopita ambaye alikuwa ni MBet aliweza kushindwa kutimiza majukumu yake ya kimkataba na akaomba kuvunja mkataba. Kwa wakati anaomba kuvunja mkataba tulikuwa tunamdai kiasi cha pesa ambayo jumla kabisa ni bilioni 1 na milioni 700. Kwa hiyo hii tulipeleka kesi mahakamani na kesi bado iko mahakamani na mchakato unaendelea wa namna gani ya kurecover pesa zetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni taarifa ya namna ya kupata. Kwa hiyo naomba sasa niwasomee matumizi ya mwaka 2024/25. Katika pesa za usajili na uhamisho wa wachezaji tumeweza kutumia shilingi bilioni 6 milioni 376 laki nane thelathini na tatu na hamsini na saba. Mishahara na posho mbalimbali za wachezaji tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 7 milioni 328 laki tisa na elfu ishirini na tisa mia sita tisini na mbili. Gharama za usafiri wa ndani na nje ya nchi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 777 laki nane na elfu themanini mia tano arobaini na tano. Fedha kwa ajili ya kuvunja mikataba ya wachezaji mbalimbali ambao tulikuwa hatuna nia ya kuendelea nao kulingana na viwango vyao, tuliweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 78 laki nane themanini na tatu mia saba na hamsini. Kodi ya pango kwa ajili ya nyumba ya wachezaji na kambi ya wachezaji tumeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 742 laki moja na elfu thelathini na nane mia mbili na thelathini. Leseni na vibali mbalimbali vya wachezaji wa kigeni tumeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 336 laki tano ishirini na saba mia saba na sitini.
Kambi ya wachezaji wa Simba senior team pamoja na timu ya Queens pamoja na timu ya vijana tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 275,748,170. Gharama za mechi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 115,918,426. Gharama za kambi ya timu ya vijana tumeweza kutumia shilingi milioni 292,993,277. Gharama za sheria, kodi ya TRA tumeweza kulipa kiasi bilioni 2,509,800,902. Office expenses ambazo ni gharama za ofisi tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 54,440,696. Matengenezo ya magari tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 34,996,565. Gharama za mafuta tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 62,480,707. Gharama za vikao mbalimbali tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 130,829,716. Matumizi mengine tumeweza kutumia kiasi cha shilingi milioni 305,589,250. Kwa hiyo ndugu wanachama, ukijumlisha matumizi yote hayo tumeweza kutumia kiasi cha shilingi bilioni 24,589,751,753. Hayo ndiyo yalikuwa mapato na matumizi ya Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2024-25. Naomba kuwasilisha mwenyekiti, na kama yatakuwa amepita ili niweze kwenda kwenye bajeti ya msimu mpya 2025-26.